Bunge ya mjambo. Bunge ya mjambo. Mimi kwanza nashangaa na nasuka sana. Nasuka sana. Sababu ukiuliza huyu ile kampuni imeenda, imetoka Kenya imeenda Tanzania ama Uganda, hawezi kuambia hata moja yenye ilitoka. Aseme hii kampuni ilitoka huyu, ilikutoka huyu ikaenda ikaenda. Ni kusema tu kampuni zilitoka, kampuni zimeenda. Na sijaanza kutoka hii, hata Ivory ilitoka wakati wa Uhuru ikaenda. Ile kampuni ambayo imetoka Kenya hii ni yenye haiko inalipa ushuru, sababu Ruto anataka ushuru sana. Haiko inalipa wakati wa Uhuru, ikaona itaenda itaanza kulipishwa ushuru ni Ruto, ikaenda. Ndio haitaki kulipa ushuru. Hiyo ingine ndio hii. Serikali wakati Ruto aingia pale, alisema kila mtu atamtoa Fuliza. Na watu wote Kenya mzima, hata mimi nilikuwa kwa Fuliza, nikaangalia nikaona nimetolewa Fuliza. Huyu ilitolewa, Fuliza ilitolewa yote. Sio uongo. Fuliza ilitolewa. Tulia, tulia. Si mlikuwa umenyamaza? Wewe kila ukiongea. Tulia, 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 tulia. Tulieni kwanza. Si mtulie. Haya. Si ni kweli? Wewe uko na Fuliza? Mimi yangu ilitolewa. Ilikuwa 1,100 nikatolewa. Okay. CRB ndio hiyo CRB. Ulijiweka baadaye baada ya kutolewa. Okay. Okay, ni Ruto. Okay. Ngoja, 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 ngoja niongee. Okay. Ngoja, ngoja.
Wacha nakupea. Bunge power.
Wakati Ruto aliingia,
Ngoja ingie swali lingine.
ngoja, wakati Ruto aliingia, aliita kwa kampuni ya siri inaweka tu CRB. Mkumbuke vizuri sana. Mwenye akumbuki akumbuke mzuri sana. Akaita hiyo kampuni na wakakaa naye pale ICC. Akaita mwenye anakumbuka. Akawaambia, akawapembeleza sana wajaribu kutoa watu CRB. Na watu wengi ikiwa yako hukutolewa, sijui ni sababu gani, watu wengi walitolewa. Wakati watu walitolewa, wakati walitolewa CRB na wakatolewa wenye walitolewa. Huyu anasema utatoa wapi pesa ya kununua hiyo miwa, ya kununua hiyo kitu sijui hiyo ingine hiyo ingine. Kenya mzima, Kenya hii tunaongea, hakuna mtu hakupewa pesa ya Hustler Fund. Kila mtu pesa iliingia kwa simu yake ya Hustler Fund. Na ikienda chini sana ilikuwa shilingi 600. Shilingi 600 hiyo imetosha kununua miwa na ukatakata na kwa hivyo alikuwa na nia ya kutengeneza. Haya, ni sawa sasa. Hakuna mtu hakukopeshwa pesa, ni serikali ya Ruto. Kila mtu alikopeshwa pesa. Na yule anasema hakukopeshwa, pengine alikuwa sababu yake ama hakuwa na laini ya simu. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye hakukopeshwa. Maswali yako inakuwa mingi. Wacha kwanza nimalize. Wacha nimalize kwanza. Hakuna mtu ambaye hakukopeshwa. Ingine ndio hii mimi nataka vijana nataka kuwaongelesha niwaambie hivi. Usiseme ati wewe hii nitafanya nini? Kuna mtu analala njaa hapa. Si kila mtu anajituma. Mimi kutoka nikuja hii Nairobi. Kutoka nikuja Nairobi gani? Sijaiandikwa ni Muhindi. Mimi nimekaa jua kali mpaka nimefika pahali nimefika. Jua kali. Nilianzana na jua kali nikaanza, huyu anasema ati ukipika mandazi pale itanunuliwa ni nani? Si kesho ukae pale na upike mandazi mzuri, uone watu watapanga laini hapo wakinunua mandazi hata unga mbili. Watapanga laini wanunue mandazi na ishe, ikifika saa 2 huna nini? Mwingine anauza kazi Kenya, kazi ya kuna jamaa rafiki yangu asubuhi anachukua ile gunia kubwa, anaanzaga pale, anamalizia huko Samia. Ikifika saa 7 anaenda na hang, anapata zaidi ya milioni 600. Hiyo ameandikwa ni muhindi gani? Sema mtu ambaye hajui kukaa jua kali, mtu anajua kukaa kwa muhindi, kazi yake kila asubuhi namwambia enda kwa muhindi, enda kwa muhindi, enda tafuta kazi. Lakini ukikaa jua kali utaelewa. Kwa hivyo sema ufundishwe kukaa jua kali ndio uweze kukaa jua kali, sababu serikali haiwezi.